Unaonekana ni mtu ambaye una furaha sana ndani yake. Kitu gani kipo ndani yako?
Swala la msingi kwanza, kesho Idi, eh?
Yeah.
Inshallah. Kwa hiyo tayari Mufti ametangaza kwamba tunagemua asubuhi, lakini ni huzuni kwa upande mwingine kwamba mwezi ambao tulikuwa tuna utulivu wa kiimani, kujijenga upya, kujiuliza, kujitathmini, umeenda. Though kuna sita tu Shawwal inakuja na yenyewe ina fadhila kubwa kwa wale ambao wataizingatia, mimi nikiwa mmoja wapo inshallah, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna kila haja ya kuwa na furaha, lakini kubwa zaidi nafikiri ni kujumuika na naibu mufti kakaangu Haji Manara, staff wake na marafiki zetu ambao wako kwenye fani mbalimbali kwenye iftar ya mwisho kabisa kabla ya kuhitimisha Ramadhani ya mwaka huu 2024. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe tena kwenye Ramadhani ijayo.
Sasa wakati mashindano yanaendelea, inaonekana na wewe ulitakiwa uwepo ndani yake, lakini wakasema kwamba ni kama umekimbia. Kuna kweli ndani yake?
Mimi bwana, kwanza sijakimbia kwa sababu kuhusu kusoma Quran sio namna unavyoweza kuisoma sura kubwa ama kusoma maandishi ambayo yako wanahitaji sasa tuseme yale maandishi ambayo ni bombastic, ile lugha ngumu, ile fasihi yenyewe. Lakini kusoma Qur'ani ni namna ambavyo unaweza kutamka matamshi mazuri hata kwenye sura fupi ambazo ndo the most powerful surahs in Quran. Kwa mfano kuna mtu atakwambia mimi siwezi kwenda nikasoma Alhamdu, Suratul Fatiha, sio? Lakini ndiyo mama, yeah, wa sura za Quran. Ni sura kubwa. Kwa hiyo ningekaa pale nikavuta vizuri Fatiha yangu, au nikavuta Al-Asr yangu, nikavuta Ikhlas yangu, nikavuta Falak yangu, au nikavuta sura yoyote ambayo nahisi naimudu na naweza kuisoma vizuri kwa usahihi, nikawa miongoni mwa wale ambao wamelifanikisha. Kwa hiyo sio kwamba nimekimbia, bahati mbaya nilikuwa na ratiba nyingine kazini na mpaka nafika kuta kina dada wawili wa mwisho wanasoma. Kwa hiyo haikuwa bahati kwa mwaka huu, lakini inshallah mwakani, inshallah penye majaliwa ya uzima wajishikilie.
Sawa sawa, hapo tumemaliza. Lakini kitu kingine, purukushani zimepita hapo katikati kuhusiana na klabu bingwa na klabu zote zimetolewa zimerudi nyumbani. Labda tuanzie kwenye tukio la Yanga wakati imetoka kule, kulingana na figisu ambazo wamefanyiwa, wewe kama mtani ulifurahishwa au ilikuwa ni huzuni?
Mimi nimefurahi wametoka.
Yeah.
Mimi nimefurahi wametoka, lakini nimefurahi pia kuona wamecheza vizuri. Wameprove kwamba ligi yetu imebadilika. Wito wangu kwao nafikiri waache kulalamika, kufungwa kupo. Unaweza ukafungwa kwa uhalali, ukafungwa kwa kudhulumiwa, lakini as long as tuliona kilichoendelea pale uwanjani, no problem.
Okay. Kwa upande wako kile ambacho kimetokea kimekuathiri kulingana na, kwa sababu mwakani huenda ikawa wewe,
No comment. Hicho no comment. Ila mimi mwakani nipo na nitafika hatua muhimu inshallah. Sisi Azam FC tutafika hatua muhimu inshallah mwakani.
kuna kitu gani cha kujifunza hususan kile ambacho kimetokea kwa mpira wa Tanzania?
Nafikiri somo kubwa lipo kwamba kwanza mpira wetu umebadilika na walimu ambao wanakuja, wachezaji, wazawa, wageni wamekuwa wakitoa miguu yote kuhakikisha kwamba watu wana achieve kile ambacho tumedhamiria kukiona kinakuwa achieved na mpira wetu. Lakini kwa ukubwa wa namna yake nafikiri ni nafasi kwa timu zingine kujifunza, ni nafasi kwa timu kama sisi kujifunza mbele ya hizi timu mbili za Kariakoo ambazo ni ukweli usiofichika. Sisi ndio timu tishio mbele yao kuliko timu nyingine yoyote. Na ni timu ambazo tunazifunga. Timu ambazo wanaenda kukutana nazo huko kwenye CAF Confederation Cup na CAF Champions League ni timu ambazo ni daraja letu kwa sababu zinapambana nayo. Kwa hiyo sina ninachowahofia kwao, ni nafasi yetu kujifunza kutokana na achievement ambayo imefanywa na Simba na Yanga. Kama Azam hili swala tunalichukulia personal sana.
Okay.
Na mwakani inshallah, kwa sababu timu yetu imeshaimarika, wakati inaendelea kuimarika itaimarikia kwenye migongo ya watu.
Okay. Mpango kazi wenu mpaka sasa hivi ni kuchukua kombe gani?
Yote mawili. Tunayo nafasi ya kuchukua ligi kuu, tunayo nafasi ya kuchukua kombe la shirikisho la CRDB, kwa hiyo we still can do it.
Watu wanasema mnapambania nafasi ya pili na ya tatu kwa Simba tu basi.
Haiwezekani, bado tutapambana nao. Sisi bado ni washindani. Na ukitaka kujua kwa nini sisi watu wengi pengine wanachukia, wanaweza kuwa wanachukulia vitu personal, ni kwa sababu sisi tulivyo ndio threat pekee ya hizi timu ambazo mnaziona huko Kariakoo. Kwa hiyo we don't mind.
Okay.
Yeah.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Azam.
Kwa mashabiki wa mpira wa miguu nafikiri we have to feel very proud of our football. Kuna haja ya kujivunia kile ambacho tumekiachieve so far, lakini tukiendelea kutia nguvu mchezo wetu, mpira wetu, Na timu zetu zikaendelea kuimarika zaidi. Nadhani ndani ya miaka 3 au 5 ijayo tutakuwa ni miongoni mwa mataifa tishio sana kwa mpira wa miguu Afrika, lakini pia tunaweza kuproduce kitu kizuri kwenye timu yetu ya taifa na mwisho wa siku tukawa washindani, kwa sababu kile ambacho wamekifanya wao kwa nafasi hiyo ndio kitu ambacho kimeboresha baadhi ya timu huko ambazo tunaziona. Kwa mfano Burkina Faso, Cape Verde ni aina ya timu ambazo tulikuwa zikija hapa tunazinyanyasa. Wame improve na mpira wao, wana timu ya taifa nzuri na sisi tunaendelea kuimprove ligi yetu. Mwisho wa siku tutakuwa nafikiri tutakuwa na timu nzuri ya ligi kuu.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana kwa muda wako ndugu yangu.
Afan.